Unakutana na simu ambayo kitendo cha kuwasha tu data, hizo notification zinakuja hapo, unaweza sahau kwa nini uliwasha data, sababu ya matangazo yasiyofaa au notification zilizozidi. Katika simu yako kuna application ambazo zimekuja na simu na huwezi kuziondoa au kuziuninstall, ila unaweza kuzizuia ili zisiwe zinaleta matangazo yasiyokufaa. Pia kuna application nyingine ambazo unaweza kuziondoa kabisa katika simu yako kwa kuziuninstall, na ikitokea unahitaji tena zinaweza kupatikana katika App Store au Play Store au Galaxy Store kufuatana na aina ya simu unayotumia. Wapo wanaopenda hali hiyo ya kwamba simu inakuwa na notification nyingi au matangazo tangazo mengi kupitiliza, lakini wapo pia ambao hawapendi hali hiyo. Kuna namna ya kuzuia notification au matangazo tangazo yasiyofaa katika simu yako, yaani kuiruhusu simu yako iwe inaleta notification au taarifa au matangazo kufatana na vile unavyohitaji wewe. Unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha unakuwa pamoja nami mpaka mwisho na usisahau kusubscribe katika chaneli hii ya Quotes24life. Ikiwa huhitaji kabisa kuziondoa hizo application, basi fuata hatua hizi. Hatua ya kwanza, katika simu yako nenda sehemu iliyoandikwa setting. Hatua ya pili, bofya sehemu iliyoandikwa apps and notification au notification pekee. Inategemeana na aina ya simu unayoitumia pia. Baada ya hapo utaona recent sent au most recent au apps zilizotoa notification karibuni. Hatua ya tatu, utaanza kwa kubofya application moja moja kati ya zile unazohitaji kuzizuia ili zisiwe zinaleta notifications ovyo. Kwa mfano, umeanza kwa kubofya application hii. Kama unavyoona hapa, notification zote kutoka katika application hii zilikuwa on. Hatua ya nne, unatakiwa ku turn off au kuzima kwa kubofya hapa ikiwa huhitaji notification za aina yoyote kutoka katika application hii. Au kama unahitaji au kama unataka aina au baadhi ya notification ndo uwe unazipata, unaweza kuchagua katika sehemu hii hii pia. Hatua hizi hizi tutazitumia tukihitaji kuzuia notification kutoka katika applications nyinginezo tofauti na hii. Unaweza kuziuninstall application zote sumbufu au unaweza kuchagua aina ya notification unazohitaji kuzipata kutoka katika application hizo. Kama hujanielewa, unaweza kuniuliza kwa kuandika comments, lakini hakikisha pia kwamba umesubscribe.